I, PLO Lumumba, having been appointed director of the Kenya,
PLO Lumumba na wenzake wawili Pravin Bowry pamoja na Profesa Jane Onsongo wakaapishwa rasmi kama wakurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini. Kwenye hafla hiyo, mkurugenzi mkuu Professor Patrick Lumumba alidokeza kwamba safari ya kupambana na ufisadi ndio imeanza, huku akiwaonya wafisadi kuwa wakati huu vita dhidi ya ufisadi ni tofauti na kawaida, ikilinganishwa kuwa katiba mpya inawapa nguvu zaidi za kupambana na ufisadi.
Kwa kuwa ni mwamko mpya, kuwauliza mafisadi wote ambao wako nje kujitakasa kutoka leo, waje ofisini kwetu, watubu dhambi zao, waseme sisi tulipora ardhi, sisi tuliiba mali, mtuhurumie. Na
Hata hivyo, PLO anaonya kuwa vita hivi sio rahisi bila ushirikiano baina ya idara mbalimbali za kupambana na ufisadi. Tume hiyo inatarajiwa kuhudumu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
This man has got constitutional protection. All that we will be doing is to amend it, because I personally convinced that the advisory board should not just be advisory for recruitment. I want to give them a little teeth so that they can be able to help in making policy.
Waziri wa masuala ya haki na katiba Mutula Kilonzo alitumia hafla hii kuwapongeza na kuelezea mengi kuhusu utekelezaji wa katiba mpya, ikiwemo kuundwa kwa tume itakayoshughulikia kutekelezwa kwa katiba na pia kuapishwa tena kwa viongozi wakuu serikalini.